Na dada, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa. Na siku mlikuwa mnaingojea tayari imewadia.
Imefika. Kiukweli tunamshukuru Mungu kwanza kuikuta. Ni kitu ambacho sio wote wamebahatika kuikuta siku kama hii ya leo. Na haswa muda kama huu ambao tumebakiza masaa kadhaa ili jambo letu liweze kukamilika.
Na wao mna slogan yenu ya kwamba mnapotaka ushindi wa kuingia robo finali kwamba huwa hamshindi. Vipi leo Jwaneng Galaxy ndio anaonekana kwa kizuizi chenu leo, mnasemaje?
Lote linawezekana kwa sababu huu kwanza ni mchezo, na kama huu ni mchezo lazima kibinadamu ama ukirudi kiutendaji wa kazi kwamba najua nini tunaenda kukifanya, kwamba wachezaji wetu wanajua nini wanafanya, kwamba tunaamini na sisi tunawaamini, ndio maana wamepewa dhamana kubwa ya kubeba furaha ya wanasimba wote, kwamba leo tunachokihitaji ni tokeo moja tu ambalo ni ushindi ili maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo Galaxy kama Galaxy wamefika, tumewapokea, sio kwamba tutawadharau, na wenyewe ni timu kubwa na wenyewe wanahitaji matokeo. Kwa hiyo zaidi ni dua, zaidi zaidi ndio inatuhitaji kwa sasa.
Ndio, lakini nyinyi mnauhitaji sana huu mchezo wa leo kwa maana ya ushindi. Wao wanahitaji sare afu wanamuombea Wydad ashindwe. Nyinyi kwa mnaona kama ni fursa kubwa ya kuweza kushinda leo?
Sisi tunahitaji kushinda kwa sababu moja ama nyingine. Lengo letu si tufike nusu fainali. Tatizo kuu kwamba huwezi kufika nusu fainali kama hujapita robo fainali. Na ndio maana kwamba tunahitaji sana hii game ili tuweze kufika nusu fainali kupitia robo fainali, kwa sababu huwezi kuingia chumbani kama hujapita sebleni.
Ndio, kwa hiyo leo lazima mwanzie sebleni afu zeni ndio mwingie nyumbani.
Ndio.
Ndio. Na pengine sasa unategemea tuweze kuona ni mchezo wa aina gani? Maana umeshazungumza kwamba Jwaneng ni wagumu, vile vile Simba ni wagumu. Je, ushindi utakuwepo kweli?
Oh, haleluya.
Ama ndio mtakaziwa draw?
Yaani leo washuhudie burudani, wapenzi wote wa mpira leo washuhudie burudani, kwa sababu utapigwa mpira haijawahi kutokea, kwa sababu Simba anapoingia mawindoni hawezi kuferi.
Ndio, lakini kikubwa wananchi wanataka kuwaona mkiingia. Maana leo kuna tukio kubwa, endapo kama mkiingia mtakuwa mmetia fora tena kwa Tanzania kuingiza timu mbili, na hicho kitu mnakihitaji.
Tunakihitaji kwa sababu moja ama nyingine. Simba ilianza, sio mbaya ukimbeba na mwingine akiwa nyuma yako. Sijui unanielewa naposema hivyo, kwa sababu sisi tuna hatua hii ni ya tano, wenzetu wana hatua ya kwanza. Kwa hiyo kwamba nitajivunia kama nchi yangu imeweza kutoa timu mbili kupeleka kimataifa, ni nchi ya kwanza kwenye hili shindano. Hicho ndio kitu ambacho mimi nitajivunia zaidi. Na yote pasipo Simba kuchukua usubutu, sidhani kama kungekuwa kuna timu yoyote ya kuweza kufikia hatua hiyo.
Na kuna slogan mnasema kwamba robo finali ya klabu bingwa Afrika bila ya Simba hainogi. Hii inakuwa ina maana gani?
Yes, kwa sababu hata shindano lenyewe ni Simba ikishatokaga hata nyinyi wenyewe mnajua. Maokoto kwanza mnakuwa hamna, nyinyi wenyewe mnatambua hilo. Simba ikishatoka yani kwamba hamna raha. Yani hata ukienda bandaumiza hakuna maajabu. Yani kwamba ufuatiliaji wa ile game inakuwa yani ladha haipo.
Kwa maana wao Jangwani ana ndondo.
Simba ni kioo cha hili shindano. Yani kwamba hivi Simba ni kioo cha hili shindano.
Kwa wengine wote wanaiga.
Sio kwamba wanaiga, wapo wameshiriki kutokana na kama wengine wamepita kwa kanuni. Umeona kwamba wanashiriki. Issue tu ni kwamba Simba imebeba furaha ya mashabiki wengi, imebeba furaha ya watu wengi wa mpira, wanapenda zaidi kuiangalia Simba inafika wapi. Kwa hiyo Simba ikitoka, kiukweli wengi huwa wana kwa baridi.
Inaweza likatokea kweli leo Simba kutoka kweli?
We Simba leo anatoboa.
Maana Jwaneng Galaxy ndo ana historia kwa kazi hapa hapa nyumbani. Tena kuwasawazishia.
Sisi Simba tulishatoka kwenye maisha ya kihistoria, kwa sababu sisi hatuna ramani kwenye jezi yetu. Hatuna ramani kwenye jezi yetu, useme tunasoma historia. Haipo hiyo, au jiografia haipo. Sisi kwamba tunachokijua tunaenda kushindana, na ushindani wetu tunachokihitaji ni ushindi, na tunaamini Mungu hawezi kutuacha kwenye hili. Mwenyezi Mungu atatubariki ili tuweze kuipata furaha yetu.
Ndio. Rais wa Yanga kama jana kama kuna kauli yake alizungumza. Rais wa Yanga Hersi mwenyewe. Jana
Matumizi mabaya ya muda nikikaa kuanza kumjadili huyo mtu.
hatumjadili, tunajaribu kuchukua kauli yake kwamba aliwafikiria kidogo Al Ahly pamoja na Mamelodi kwamba ndo wataingia finali. Vipi kwenu hii kweli na ukweli kwamba mnyama ashindwe kufika huko?
Unajua mdomo ni mali ya mtu binafsi. Anachokihitaji kukitamka atakitamka, na huwezi kukizuia asikitamke. Hiyo ni akili yake, mfumo wake, hisia yake imemtuma aseme hivyo, lakini yeye sio Mungu. Yaani yeye sio Mungu. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa kuishi kumwamini eti engineer amesema itaenda timu fulani na timu fulani na mimi nikaishi kwa maono yake. Hapana.
Naam. Sasa leo mna jambo kubwa ambalo mnahitaji kuweza kuvunja rekodi. Je, tutakwenda kuivunja? Maana mliweza kulionyesha ili dhidi ya wana Kilimanjaro kwamba Simba alipiga mtu 5, nyinyi mkapiga 6. Alipiga mtu 4 leo, sasa nyinyi mtakwenda kupiga mtu 5.
Hapana, ile ilikuwa ni mechi Ya mazoezi. Kwa hiyo siwezi eti nikasema nimempiga Kilimanjaro 6 nije kujivunia hapa. Yaani mimi hapa ninachokihitaji ni alama 3. Haijalishi goli zitakuwa ngapi. Ninachokitaka ni alama 3. Hata kama ilikuwa goli moja, alama 3 kwangu ndio muhimu. Kwa hiyo tukianza kusema eti sijui nilipize sijui nini, tukianza hizo wao wataweza kulipa? Kwanza tuanze tu za kwao wenyewe tulizowapiga, kuna 6-0, kuna 5-0, kuna 5-2, wataweza kutulipa?
Kwa maandiko bado hawajavunja.
Wao wenyewe hawajaweza, kwa sababu hata yani bado hawajafikia kuvunja, kwa sababu wao walitufunga ni 5-1. Sisi tuliwapiga 5-0, 6-0. Haya, tukiwaambia watulipe basi za Oloya. Wana uwezo huo? Kila mmoja ashinde mechi zake kulingana na uwezo wake. Tukianza hizi swaga eti tulipa goli, sisi tulifanya nini? Wamepita kwa kanuni, mimi nitaishi kama wao. Mimi siwezi kujivunia mtu ambaye amepita kikanuni eti nikakaa hapa nikasema eti na mimi nilipize zile goli 4, wakati huo kanuni ndio imembeba. Kama isingekuwepo kanuni, nini kingefuata?
Labda ingepita wangeweza kustruggle wakatumia njia nyingine kupita. Maana kidogo sasa tunaona wamekuja
ligi kuu, sio kule kule, sio ligi kuu, sema kwamba kuna ile kujuana juana sijui nini. Hamna, nafikiri nikisema hivyo unaelewa yani. Tusimwage mchele kwenye kuku wengi. Umeona eh? Ukweli ni kwamba kule sio ligi kuu. Kule inatendeka haki, kule kuna sheria na vigezo vinazingatiwa, kule kuna marais wa mpira. Huku kwetu
Na kama endapo kama mkipita wao wanamtamani Mamelodi, nyinyi kama endapo mkipita robo finali mnamtamani?
Atakayepangiwa kwetu yoyote tutampokea. Siwezi kusema fulani ama fulani ama fulani, hapana. Sisi hata tukipangiwa yeye huyo Yanga tutampokea.
Sasa si finali itanoga mapema sasa. Sasa mpira itaisha maana
sababu tunamtoa yeye. Tutamtoa yeye.
Sasa wananchi wanawataka waone mkiingia finali.
Si tutaingia ndio kwa uwezo wetu na Mwenyezi Mungu jinsi gani atakuwa ametupangia tufike, lakini sio kwamba kwa sababu ya kitu kingine chochote, kwamba kutokana na juhudi ambayo itakayokuwa imeonyeshwa na uwezo wa klabu, hivyo tunaamini tunaingia.
Sasa nakushukuru.
Karibu.